Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Hapa sisi ni wageni lakini wenyeji kwenye eneo hili. Kama vitangulia kutanguliza mzungumzaji aliyetoka hapa James Tupatupa, sisi ndio Insta United. Sisi ndio timu yenye hela kuliko zote Ndondo Cup. Either mnataka au hamtaki, huo ndio ukweli. Sawa, changeni na nyie kama rais. Kubwa ambalo limetusukuma tuje hapa, pamoja na utani, majibishano yote, kiukweli timu zote ambazo tumewakuta kwenye hatua ya 16 ambao mlitangulia, naomba mjipigie makofi makubwa sana. Timu zote 16 ambazo mlitangulia. Kwa hiyo nasema mjipigie makofi, nyie ndio msingi wa Ndondo Cup. Nyie ndio roho ya Ndondo Cup. Sisi wengine wote tumeanzisha timu zetu, tumepiga piga kelele, tumezunguka, lakini bila nyie sisi tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ujasiri wenu, upambanaji wenu wa kuwepo kwenye mashindano haya mpaka sasa hivi tunakwenda kwenye msimu wa 9 kama sikosei, bado mpo imara. Mmefanya jitihada kubwa, mmebadilisha badilishana sana ubingwa, lakini wahakikishie 2022 tunakuja kuwapokea hilo kombe. Tunakuja kuwapokea hilo kombe kwa mara ya kwanza, na nyie mpumzike. Mmelichukua kwa muda mrefu. Ndugu zangu wa Vifundo mpo hapa? Vifundo mpo? Sawa. Nashukuru kwa fahamu kwa sababu nimesikia maneno yenu mengi na nyie nilikuwa natamani kwenye makundi tuwe kundi moja, lakini bahati mbaya tumepewa mablazameni wa Kinondoni, sijui mbovu kama mbili hivi nimezisikia hapa. Kikubwa ndugu zanguni, haya ni mashindano makubwa sana, tofauti na watu ambavyo walikuwa wanachukulia. Ni mashindano ambayo yana alama ya wachezaji wengi ambao wametokea kwenye haya mashindano. Sisi hii ni mara yetu ya kwanza kushiriki, lakini alhamdulillah kuna baadhi ya wachezaji ambao tumewachukua na sasa hivi wameshapata timu za ligi kuu. Kwa hiyo ni miongoni mwa faida ya Ndondo Cup. Timu nyingi za ligi kuu za daraja la kwanza huwa zinatazama mashindano haya kama sehemu ya kuchukulia wachezaji. Kwa hiyo na sisi tukasema kuliko ule usajili wa connection wa simu, kwa nini tusiwe na timu ambayo tutatoa platform kwa vijana wote wacheze, waonekane na waweze kupata nafasi. Kwa hiyo tumeona ukubwa wa Ndondo Cup baada ya sisi kuwa ndani ya Ndondo Cup. Kikubwa nawapongeza Clouds FM, nawapongeza waandaaji wa Ndondo Cup, nawapongeza pia na washiriki wenzetu ambao mko hapa. Sisi bwana tulitolewa kwenye hatua ya awali. Tulifungwa mechi ya kwanza na timu moja ambayo nafikiri ndio timu inaongoza kwa kuloga kwenye Ndondo Cup kuliko timu zote. Kuna timu inaitwa Vigezo. Sijui inatoka mkoa gani, lakini timu inaoloa kupitiliza. Kama kuna mtu kapanga kundi moja na Vigezo, kabla mjaandaa timu tafuteni mganga.
Asante sana
Subiri watu patupa. Sio hivyo mai kaka?
kaka, tukio lina mgeni rasmi hili.
Aha, hajaongea bado? Sawa. Namalizia kaka. Tumetolewa kwenye hatua ya awali, tulishika nafasi ya 3, tulipambana. Wote mnajua Ndondo ilivyokuwa ngumu. Msimu wa kwanza ukichukua alama 6 umejitahidi kweli kweli. Tulipambana tukachukua alama 6 tukatolewa. Lakini tukasema sisi tuna hela. Kwa nini tutoke? Tukachekecha, tukachekecha. Kuna timu inaitwa Billion Pens. Tukafanya nao mazungumzo, tukakubaliana kwa kuinunua ile timu Billion Pens, tumwalipa shilingi milioni 10 leo. Milioni 10 za Kitanzania tumwalipa leo, na rasmi kwenye lile kundi C, Bwana Mkazuzu na Tupatupa mtarekebisha hapo na Mzee Kanuti pale kwenye kundi C mnatoa wale Billion Pens. Sisi timu yenye hela zaidi kwenye mashindano haya, timu ambayo wachezaji wenu wote wa ndoto kucheza kwetu, tumerudi, tupo kwenye mashindano haya Na safari hii kama tulivyokubaliana, ujinga ni wakati wa kufanyaje? Tunarudi ndugu zangu, asanteni sana.
Sawa, Justa. Ehe.
Tuba, Mzee Kanuti. Mzee Kanuti. Nisikilize kidogo. Hapo kwenye Billion Pens, kata hiyo, weka Insta United hapo hapo, hapo. Kata hii hapo Insta.
Sawa, wakati huo mtakaocheza nao kumbuka baadhi yao ni Gaigai.
Haya, mambo mengine yaendelee.
Huyu hapa mkubwa, umesikia maneno chap chap. Tukio bado liko moto sana.
Unajua, labda niwaambie kitu kimoja tu, kwa mbwembwe zao walizokuwa nazo zile, basi wajaribu tena kutafuta timu nyingine ya kuinunua mapema. Kama kuna uwezekano wa kununua timu nyingine mapema, basi ndugu yangu ALLY Kamwe, Gift Macha na Tobias mjiandae.
Asante.
Kwa striker wenu mlimsajili baada ya kuwafunga goli 3, nafikiri mkampapatikia sana, ndio mlimuona bora sana. Timu yako mbovu ALLY Kamwe, rais, labda nikwambie hivyo. Utakutana na Wagaigai, utaonyeshwa Ugaigai unaendeaje, unafanyika vipi. Kwanza unajua maana ya Ugaigai?
Hapana kaka, nikulishe.
Huwezi kujua eh? Basi utakutana nao uwanjani, hiyo maana utaonyeshwa siku hiyo, usipate tabu yani.
Sawa.
Haina mbwembwe, haina kujilimbwasa Ugaigai mpaka finali.
Asante sana kaka.
Ikiwa kama CEO anaongea hapa, wewe si rais, basi utakutana siku hiyo.
Ndio. Sawa.
Usipate tabu ndugu yangu.
Kaka, timu ziko 32, mbona tukamia sisi?
No, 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 tupo kundi moja Sheikh, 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 tupo kundi moja.
Kundi la timu 4 kaka.
Na ndio maana Tupa akaniletea mic.
Sasa basi ni hivi.
Wewe rais, mimi chief executive officer wa Gaigai.
Sisi sawa.
Shida nini?
Tunashukuru kwa changamoto yako.
Au unaniogopa?
Hapana, tunashukuru kwa changamoto yako chief.
Basi usipate tabu.
Na ni muahidi tupatupa.
Asante sana. Asante sana.
Hakuna kisichouzwa. Tukitoka tanunua ile Wagaigai.
Sawa.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.